Leo analia. Kwa nini unalia? Ndugu zangu, Mwandale leo analia. Unalia leo kwenye zama ambazo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Sasa huo ukombozi wa mwanamke uko wapi? Unalia leo naibu waziri mwanamke, dada yetu Mwanaidi yule pale, mtoto wa mzee Ali Hamisi, anavyokusikia leo unalia, yeye apate picha gani? Unalia leo, miaka yote, miaka mingi imepita toka tumeingia mkataba ule wa Maputo Protocol. Sasa ule mkataba tulisaini kwa sababu gani? Tanzania ilikubaliana na ule mkataba kwa sababu gani?
Kwa dhati ya moyo wangu nitumie fursa hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuzingatia haki za mtoto, hasa hatua ya kuamua kuwarejesha shuleni watoto waliokatiza masomo ya elimu ya msingi na sekondari kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro na kupata ujauzito. Tumpeni maua yake Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni mama ambaye anajua uchungu wa mtoto, ana uzalendo na anataka kuhakikisha kwamba watoto wa kike wote wanapata elimu bila kubaguliwa, na anataka kuhakikisha kwamba wanawake tunapata nafasi za uongozi na kuweza kutoa maamuzi kufikia 50-50. Kwa hivyo tumuunge mkono mama yetu kuhakikisha kwamba nia na dhamira yake ambayo ya kumwokoa mtoto wa kike basi inafanikiwa. Aidha, sehemu ya utekelezaji wa azimio hilo ni pamoja na kutoa elimu bila malipo kwa wanafunzi kuanzia elimu ya awali, msingi hadi kidato cha sita. Pia pongezi nyingi kwa serikali ya Mama Samia. Tumeona Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana mikoa mbalimbali kuhakikisha kunajengwa madarasa ili watoto wasome, na hakuna ambaye mtoto sasa hivi ambaye hajapata nafasi ya kusoma katika mkoa wake. Na wale ambao tunajua kwamba watoto hawa wamezuiliwa na watoto na wazee wao hawakupelekwa shule, sisi tuliopo hapa tukawe mabalozi kuhakikisha watoto wote ambao hawajapelekwa shule wapelekwe shule. Tutoe taarifa kupitia wenyekiti wa vijiji, kupitia serikali za mitaa, watoto wote ambao wanahitajika kuanza elimu ya awali basi wawe wanapata haki yao ya msingi.